Katika kuendelea kuunga mkono jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, wadau wa maendeleo shirika la kidini Life Ministry wametoa msaada kwa wakazi wa Dodoma wenye matatizo ya macho kwa kuwapatia miwani ili iweze kuwasaidia kuepukana na changamoto ya uono hafifu. Wakizungumza mara baada ya kukabidhi na kuendelea na huduma hiyo, baadhi ya viongozi kutoka shirika la Life Ministry wamezungumza kiundani sababu zilizowapelekea kufanya tukio hilo. Mimi naitwa Rami Ramsey, hii ni Ngasa TV.
Moja ya vitu ambavyo tumefanya, tunasherehekea miaka 40 ya Life Ministry tangu Life Ministry kuanzishwa. Kwa hiyo tumefanya pamoja na mambo mengine, tunafanya explosion kama ya ministry. Kwa mfano sasa hivi tunafanya huduma za kijamii. Moja ya vitu ambavyo tumevifanya tangu tumekuja hapa, tumegawa water filters. Tunaelewa changamoto ya maji kwa mkoa wa Dodoma, na yanasababisha magonjwa mengi ya tumbo, na kwa sababu hiyo tulikuja na water filters ambazo tuligawa kwa wanakijiji wa kijiji cha kuna kijiji kimoja mbele ya Kikombo. Tuligawa water filters 100, na water filters hizi ni ghali, lakini tunamshukuru Mungu alitusaidia, tumepata water filters kwa wanakijiji wale. Lakini pia tumegawa nguo nyingi kwa watu ambao walikuwa na uhitaji na wa nguo. Unaweza kukuta mtu hata namna alivyovaa kwa kweli unaona ni ngumu, kwamba anaishi kwenye maisha magumu. Na lakini pia tumegawa viatu, na baada ya hapo tukaanza kupima watu macho kwenye kijiji cha Kikombo kwenye zahanati ya serikali. Nadhani kituo cha afya cha Kikombo. Kwa hiyo tumepima watu wapatao 400 macho na kuwapa miwani. Watu tuliowapa miwani wanafika 400 kwa siku ya Jumanne na Jumatano. Leo tumefika hapa kwenye Dodoma pia. Kwa hiyo tumeanza tangu asubuhi, tumeendelea kuhudumia watu, tunapima watu macho, tunawapatia mahitaji, lakini tunawaambia habari za Yesu huyu ambaye anaokoa.
Kwenye eneo la huduma za kijamii, hii ndio wilaya ya mwisho, na huduma zile zingine ambazo nimezisema ziko kwenye wilaya mbalimbali, lakini pia Jumamosi tutaenda kwenye baadhi ya za shule kwa ajili ya kuonana na mabinti, kwa sababu tunatoa pia zile taulo za kina dada au pads kwa ajili ya wanafunzi ili ziwasaidie, na tunazotoa ni zile ambazo ni reusable, hasa kwa wale ambao wana changamoto ya kupata sabuni au maji safi ni salama kwa ajili ya kufua. Kwa wale ambao wanapata changamoto ya pesa kununua zile mara kwa mara, kwa hiyo tumewapa zile ambazo zinaweza kusaidia wao kutumia tamu zaidi ya mara moja, ambazo ni salama kabisa kwa ajili yao.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu pamoja na msaada jinsi walipo nipatia na msaada kwa ujasiri wao kabisa na uongozi wote, nashukuru sana. Kuna utofauti fulani upo
Kwa zamani macho yalikuwa yanakusumbua ukaona uje hapa ili upate miwani.
ili nije nipate maoni.
Ulikuwa na tatizo la kuona mbali au karibu?
Nilikuwa na tatizo kabisa, nilikuwa naona tu hapa kidogo tu, wala mbali nilikuwa sio.